Iko nacho. Approach husika dhidi ya mechi husika naamini itakwenda kuamua matokeo kutokana na quality ambazo timu zote ziko nazo. Young Africans Pacome Zouzoua msimu huu karudi tofauti. Pacome Zouzoua yule ambaye alianza msimu uliopita ndiyo huyu ambaye amerejea kwenye huu msimu unaokwenda kuanza. Tena kuna vitu baadhi vimeongezeka, si amekuwa hatari zaidi akishakuwa na mpira mguuni kweli. Azamu kama nilivyosema awali kabla ya mechi haijachezwa, nilisema Azam anakwenda kukutana na mechi ambayo kwake haitokuwa game tough kama ambavyo itakuwa game tough kati ya Simba na Yanga. Na hiki Azam kwao wanabidi wachukulie kama mshale wa hatari, kwa sababu wanakwenda kukutana na timu ambayo imetoka kucheza game tough, na nafikiri mwalimu atakuwa ameona wachezaji wake ambavyo wanacheza. Yeye ametoka kucheza, Azam ametoka kucheza game ambayo kwake haikuwa game tough. Kuna vitu ambavyo mwalimu bado hajaviona ndani ya kikosi. Kwa hiyo ukitaka kuangalia naam.
Bwana Muniri, tukiangalia fainali ndio hivi punde inakwenda kupigwa kati ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Ni fainali ambayo tumeona fainali ya Champions League hii itakuwa kama ilivyokuwa fainali iliyofanyika kule Zanzibar. Mabingwa hawa ambao wanakwenda kucheza ligi ya mabingwa walikutana kwenye CRDB Federation Cup. Dar es Salaam Young Africa anakwenda kuchukua kombe kwa tabu sana. Na hivi sasa tunaona ngao ya jamii fainali inakwenda kupigwa Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Ni fainali ya namna gani tukitazama kutokana na performance tuliyoiona ya Azam dhidi ya Coast, performance tuliyoiona ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club?
Tunakwenda kushuhudia fainali ambayo mmoja amepita kwenye tanuri la moto kwelikweli mpaka anafika kwenye fainali, na mmoja amepita kwenye barabara ambayo iko na maganda ya ndizi ya kutosha. Kwa namna gani mtelezo uliokuwa kwenda kwelikweli.
Mtelezo.
Azamu kama nilivyosema awali kabla ya mechi haijachezwa, nilisema Azam anakwenda kukutana na mechi ambayo kwake haitokuwa game tough kama ambavyo itakuwa game tough kati ya Simba na Yanga. Na hiki Azam kwao wanabidi wachukulie kama mshale wa hatari, kwa sababu wanakwenda kukutana na timu ambayo imetoka kucheza game tough, na nafikiri mwalimu atakuwa ameona wachezaji wake ambavyo wanacheza. Yeye ametoka kucheza, Azam ametoka kucheza game ambayo kwake haikuwa game tough. Kuna vitu ambavyo mwalimu bado hajaviona ndani ya kikosi. Kwa hiyo ukitaka kuangalia na wachezaji wengi ambao wanaingia kwenye kikosi, hasa kina Blanco, ni wachezaji wapya ndani ya kikosi. Nafikiri kuna vitu ambavyo mwalimu Dabo anapaswa kuangalia sana anapokwenda kucheza na Young Africans. Msimu uliopita amekutana naye almost mechi tatu, amekutana naye kwenye ligi kashinda mechi moja. Yanga pia kashinda mechi moja kwenye ngao ya jamii, kwenye CRDB amepoteza Azam kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi wanakwenda kukutana mechi ambayo hawa wote ni wawakilishi, kwanza ni wawakilishi wa Tanzania hasa kwa mashindano ya klabu bingwa. Wanakwenda kukutana kwenye mechi ambayo kila mmoja atakapotoka pale anakwenda kuanza harakati zake za kufanya harakati za klabu bingwa. Yanga akitoka na Azam anakwenda kukutana na Vital'O ya Burundi. Wakati hivyo huo Azam akitoka kucheza dhidi ya Yanga Africans anakwenda kucheza na APR. Kwangu mimi nafikiri tunakwenda kushuhudia fainali ambayo ipo na quality kubwa kwelikweli. Quality ya wachezaji ipo ya kutosha. Kila timu Azam pia haijabomoa sana kikosi chao, wachezaji almost wakubwa ambao walikuwepo msimu uliopita wapo. Azam tunazungumzia key player ambaye ameondoka ndani ya kikosi, tunazungumzia Kipre Junior pekee, lakini kutaka kuangalia wakina James Akaminko, wakina GP Sila, wakina Faisal Salum wapo. Tunazungumzia idara ya kiungo wakina Mandoza, Mustafa Golini, Yani Kibangala kwenye idara ya ulinzi, Pascal Msindo. Nafikiri Lusajo Mwaikenda, nafikiri Azam asilimia kubwa kwenye kikosi chao nao wako timilifu, lakini Azam changamoto ambao wanakwenda kukutana nayo, nafikiri wanakwenda kukutana na timu ambayo tayari inakwenda imepita kwenye tanuri la moto kuanzia kwenye pre-season. Yanga amecheza game nyingi nzuri na ngumu na za kuwapa game tough kweli kweli. Azam kuna mechi ambazo wao wamekutana nazo, game pekee ambayo tunaweza kusema hii ni game tough ya kuangalia kikosi kinachezaje ni dhidi ya Wydad Casablanca ambayo wao walipoteza goli 4-1. Nafikiri kwangu mimi tunakwenda kushuhudia fainali ambayo kila timu itahitaji kuonesha kile ambacho iko nacho.
Approach husika dhidi ya mechi husika naamini itakwenda kuamua matokeo kutokana na quality ambazo timu zote ziko nazo. Young Africans, Pacome Zouzoua msimu huu karudi tofauti. Pacome Zouzoua yule ambaye alianza msimu uliopita ndiyo huyu ambaye amerejea kwenye huu msimu unaokwenda kuanza. Tena kuna vitu baadhi vimeongezeka, si amekuwa hatari zaidi akishakuwa na mpira mguuni. Amekuwa ana force sana kuingia kwenye hasa kwenye safu ya timu pinzani ulinzi, kwenye ulinzi. Maxi Mpia Nzengeli yuko na tenki la kutosha kwelikweli. Duke Abuya idara ya kiungo anaifanya iendelee kuwa nzuri. Nafikiri Duke Abuya kwenye kikosi cha Young Africans hasa idara ya kiungo amekuwa kama grisi kwenye vyuma, amekuwa kilainishi. Khalid Aucho safari hii huoni akifanya tackling ambazo hazina maana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa Khalid Aucho hasa vile vya kutumia nguvu vimepungua. Sasa amepata mtu ambaye anaweza akafanya hivyo vitu vya nguvu, yeye akatumia akili zaidi. Nafikiri kwangu mimi safu ya kiungo ya Yanga ambayo inaongozwa na Khalid Aucho pamoja na Duke Abuya inakwenda kukutana na safu ya kiungo ambayo iko chini ya James Akaminko ambaye kwenye mechi dhidi ya Coastal Union kuna kitu ambacho alionyesha. Nafikiri Azam James Akaminko anaonyesha kile ambacho alitaka kukifanya, walitaka kukosea. Habari zilizokuwepo ni kwamba Azam walitaka kumwacha James Akaminko na kumpeleka kwa mkopo Rayon Sports, lakini kuna vitu ambavyo James Akaminko alivihitaji na uongozi wa Azam kashindwa kuvitimiza. Sasa amerejea ndani ya kikosi, kile anachokifanya naamini amewapa tahadhari kwamba mlichotaka kufanya kilikuwa si sahihi. Na bwana mdogo Mutasigwa yupo kwenye kikosi idara ya kiungo ya Azam anafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Azam na Young Africans mechi itakwenda kuamuliwa hasa idara ya kiungo. Pembeni no doubt kila timu iko na wachezaji bora, kila timu iko na wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo muda wote, lakini kwangu mimi naona timu ambayo itakuwa kwenye kiungo, idara ya kiungo bora, unazungumzia kina Pacome Zouzoua, unazungumzia kina Aziz Ki, unazungumzia kina Maxi Mpia Nzengeli, unazungumzia Khalid Aucho, unazungumzia Duke Abuya upande wa Yanga. Wakati huo huo kina Faisal Salum, akina Gibril Sillah pamoja na Blanco kwenye idara ya ushambuliaji. Nafikiri timu itakayoamka vizuri, mwalimu atakayeingia na approach bora kwenye mechi husika, naamini anaweza kutokea akaibuka na matokeo bora kwenye mechi husika.
Yes, hivi ndivyo Munili Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa kwa ubora uliopo kati ya Dar es Salaam Young Africa na Azam FC, basi mwenye mbinu bora za ualimu hapo Dabo pamoja na Master Gamondi, basi huyo ndiye ambaye anaweza akachekecha na kuweza kutusomea scoreboard tofauti pale kati ya pande zote mbili kutokana hizo mapya ya pande zote mbili kati ya Azam na Dar es Salaam Young Africa. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV, pia nilikuwa na Munili Duma hapa nyuma ya kamera, Damian Mapunda. Kama utakuwa bado hauja subscribe, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, utakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.